Uwepo wao siku ya leo ni sehemu tu ya familia. Bwana asifiwe. Lakini ninapogeuka upande wa pili nikimwona mzee Daudi Kuselia, nakumbuka miaka ya 60 tukiwa wadogo sana. Ni mzee ana hadithi nyingi sana za Kigogo ambazo zitufanya tuendelee kumkumbuka siku hadi siku. Nimemtafuta kwa muda mrefu sana ili tu ashiriki kitu kama hiki. Si mapenzi yangu kumtafuta, bali lilikuwa ni agizo. Bwana asifiwe sana. Lakini uwepo wa mzee Mwakang'ata nimefurahi sana kwa sababu tumepotezana muda mrefu. Alipoelezea habari yake ya Mikocheni B, mimi ni sehemu ya ushuhuda huo wakati tulipoenda kule na mzee. Bwana asifiwe. Lakini pia uwepo wa wanangu Askofu Michael na familia yake, si familia ya nyumbani, familia ya City Center. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Uwepo wa kwaya na watu wote waliotoka Mwanza kwangu ni faraja. Lakini pia Askofu Mayunga, siku nyingi sana, siku nyingi mno, mpaka nilikuwa nimeshaanza kumsahau. Lakini uwepo wa Machibya, rafiki yangu mpendwa, karibu kijana wangu Samuel Lazaro. Hata nilipompa kazi ya kuendelea kusambaza taarifa hakuwa na kinyongo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo kwangu ni ya muhimu sana kwa sababu ni agizo nililopewa na Baba. Na kuomba unisikilize kwa makini. Unaweza ukaona kwamba wakati mwingine jambo si zito sana, lakini ni zito kwa sababu lilitoka kwa Bwana. Bwana asifiwe. Mimi ni mtoto wa tatu katika watoto 10 kwa mzee Kulola wa kuzaliwa, na ni miongoni mwa watoto mamilioni wa kiroho kwake. Bwana asifiwe. Nilimheshimu baba yangu katika picha mbili, kimwili na kiroho. Ndiyo maana akanipa kazi hii. Kazi hii aliyonipa ni sawa na spika. Spika sio inayoongea, sio yenye wajibu, yenyewe inafikisha ujumbe. Na mimi naufikisha ujumbe niliopewa. Na niliambiwa usiache hata kama uko peke yako. Kwa hiyo nikafanya juhudi ili tuwe na chombo cha habari kiwafikishie walio mbali, kwa sababu walio karibu kama watakaidi kufika, shauri yao. Bwana asifiwe. Nitazungumza kwa utuo mambo machache sana, sitaki nikuchoshe ili wengine waendelee, nisije nikavuruga utaratibu. Baba yetu, babu yenu, alikutana na Bwana Yesu uso kwa uso mara 4. Na mara zote nilibahatika kuwa karibu naye. Na mara ya kwanza kwa jinsi alivyoniambia, tulikuwa Mbeya mwaka 2001. Huko nyuma amekutana na Bwana kwa njia ya sauti tu. Lakini tukiwa Mbeya mwaka 2001, siku ya tatu ya mkutano pale Mwanjelwa usiku, mimi nikiwa nimelala nyumba jirani, mama na mzee walikuwa pale kanisani. Usiku Bwana alikuja akamwambia Moses, Moses, akimuita mara tatu kwa sababu ilikuwa ni agano lao. Akamwambia niombe lolote, kwa maana hutarudi Mwanza salama, nitakutwaa. Kwa sababu walikuwa na maagano kwamba hata mtwaa mpaka amwambie wakubaliane ndipo amtwae. Unaona vitu ni kiwango tofauti cha makubaliano, ni maagano ya Mungu na mwanadamu. Baba alimwambia usinitwae, kwa sababu kwanza kanisa bado sijaona mtu wa kulilea. Si kanisa la EAGT, hapana, kanisa la Tanzania na maana hiyo. Lakini pia bado sijatimiza kazi ulionipa, kwa hiyo niongezee muda. Maongezi yalichukua kama dakika 40, lakini Bwana alimwambia omba rehema. Wakati anaongea sio kwamba mama alikuwa anasikia, mama alipigwa usingizi kwa sababu aliyeitwa ni nani? Baada ya kuondoka Bwana Yesu, mzee akamwamsha mama. Amka, nilikuwa naongea na Bwana. Akamwambia unakwenda kuwa mjane. Mama aliumia sana kwa kweli.
Aliumia mno. Mimi huko nilikokuwa nalala na mimi sikupata usingizi. Mbeya wakati wa miezi ya 8 ni baridi kali. Lakini niliamka saa 11 nikaingia bafuni kuoga maji ya baridi mpaka mwenyeji akashangaa. 12 nikaenda pale nikamkuta mama na ile baridi amekaa mlangoni anafuma, lakini macho yamevimba sana. Nikamuuliza kulikoni, akaniambia yaliyotokea siwezi kukwambia. Nikamwambia niambie tu, kama kuna msiba niambie. Akasema afadhali msiba, lakini nakwambia usimwambie mtu, maana baba yako amekataa. Bwana asifiwe. Lakini baada ya kumbembeleza mama, mwisho akaniambia. Hilo ni somo pia. Niliumia sana wakati huo, ndo nimehamia Dar es Salaam, nimeacha shughuli zangu Mwanza. Sija set out maisha nitafanyaje. Baba ameniambia tunataka sasa tuanze mguu kwa mguu. Acha ile ya awamu, hii ni mguu kwa mguu, mimi na wewe, popote nilipo uwepo. Basi tukiwa tumekaa tunakunywa chai, mzee alikuwa na saini vyeti vya wachungaji. Kila akigeuka mzee upande tunakutana uso. Mwisho akaniambia, najua una jambo nataka kuniambia. Nikamwambia sina, nimeshakuona, tutaongea baada ya mkutano. Bwana asifiwe. Kwa nini nimeizungumza siku hii? Bwana alitenda mambo ambayo kwa muda mrefu sikuwahi kuyaona. Ule ujio wake wa usiku ule ulimfanya mzee akahubiri kwa dakika 10 tu. Kwa sababu kwanza wakati anapita kama kutoka pale ndani kuja madhabahuni, kila mmoja alikuwa anataka amguse. Waliobahatika kumgusa wote walianguka chini, mwenye pepo, mwenye kila aina ya uhitaji. Sasa mzee alipohubiri dakika 10 tu, uwanja ulilipuka, pepo, wagonjwa kupona, vilema kukimbia tu. Mwisho akaamua akatishe mahubiri, kwa sababu yeye aliingia kwenye kulia sana, akikumbuka maneno ya usiku kwamba hatarudi Mwanza. Bwana asifiwe. Usiku ndio mzee akanisimulia mwenyewe kwamba nimeongea na Bwana kwa nusu saa, lakini usitoe jambo hili kwa mtu yoyote. Nimemwambia Bwana anirehemu, aniongezee miaka. Na mimi haraka haraka nikakumbuka sasa nimetoka Mwanza, mama anaenda kuwa mjane, hana biashara, basi niandae hata Jubilee, kwa sababu kumbukumbu ninazo, ili tuziuze zile kazi tumsaidie mama mtaji. Nilipompa wazo hilo mzee akasema, unaniambia jambo hilo litachukua muda wakati mimi nimeambiwa sitarudi salama Mwanza. Basi labda tuliweke mikononi mwa Bwana tuone kama lina kibali. Akisema tufanye basi tumekubaliwa. Bwana asifiwe. Kesho yake asubuhi mzee akaniambia Bwana amekubali na Bwana ameamua kuniongezea umri wa miaka 10 na ndio hii leo tunaisherehekea. Bwana asifiwe. Lakini sasa ikawa kwamba ukaifanye kazi yangu kama hujawahi kuifanya. Naruka tena mwaka 2004 tukiwa Kigali usiku, tukiwa tumefika Kigali kutoka Bujumbura, mzee ule mguu ulikakamaa akashindwa kunyanyuka wala kukaa, tukamlaza upande ule mguu aliokuja kufanya operation, kwa sababu uliumia akiwa gerezani. Ilibidi tuende kutafuta dawa ili tuweze kumletea. Alisema msifanye chochote, manake ni shetani, nilikuwa nagombana na shetani hapa, nyinyi hamkumuona, mimi nilikuwa napigana naye shetani. Sasa anajaribu kuupiga mguu ili nisihubiri, lakini wenyeji akasema twende tu. Basi tukaenda mjini Kigali, tukazunguka, tukapata dawa. Dawa zile tulizinunua kwa $150, vidonge 4. Tuliporudi tukamkuta mzee ni mzima tena, amepiga magoti akiomba. Bwana asifiwe sana. Kesho yake ndio tulikuwa tunaanza mkutano katika uwanja wa Nyamirambo. Uwanja ule wa mpira uko karibu na msikiti mkubwa sana ambao umejengwa na Gaddafi, na tulipewa kule kwa makusudi ili mwingiliano wa saa 10 na adhana ya saa 10 sisi tuvurugikiwe, kwa sababu walikuwa wanatumia spika kubwa sana. Lakini Mungu alivyo Mungu wa ajabu, adhana ya saa 10 vyombo vyote viliungua.
Kabisa. Imamu sasa, wakati wenzake wanashughulika, imamu yule akaangushwa na mapepo na majini mle ndani. Badala ya kumkimbiza kwenda hospitali, wao walikuwa hawajui, wakambeba wanamleta mkutanoni pale pale. Bwana asifiwe. Wakambwaga wakakimbia. Hawajui kuombea kwamba mtu akiombea wanakuwaje. Akawa na viringika tu. Mzee akasema mwacheni aviringike tu. Mpaka akaja madhabahuni pale, ngaa kagota kama hapa. Walipokuja kwanza kukemea, zilitoka pepo na majini 10,000. Lakini alivyokuwa na moyo mgumu, alipoondoka pale akarudi tena msikitini. Kesho yake binti yake akaja pale kama mjumbe ametumwa, yakamdondosha. Yeye alikuwa na majini, sio pepo wa kawaida, majini tena majini makata, anzura nini, 1000. Yakamtoka akaokoka. Baada ya kuokoka sasa ikawa vita kati ya kanisa lililotualika na wao. Wakaenda wakashtaki kwa rais wa nchi kwa mara nyingine tena, ili mkutano ufungwe. Sijui mnanielewa vizuri. Uongozi wa nchi ukakataa kwa sababu wasema ungeharibu mahusiano kati ya Tanzania na Rwanda. Lakini siku ya mwisho tunaondoka, baada ya yale, aliyefunga mkutano alikuwa waziri wa mambo ya nchi za nje wa Rwanda. Yeye alikuja akashuhudia akasema hivi, nimesimamia ndoa karibu 25 lakini mimi sijapata mtoto. Kwa kuwa umekuja wewe, najua mimi nitapata mtoto, niombee. Akaombewa. Mwaka uliofuata akanitumia message akasema tumepata mtoto kwa mara ya kwanza. Bwana asifiwe. Tulipokuwa airport tunarudi Bujumbura, maana tulikuwa tunaenda kukutana na rais kwa mara ya kwanza. Rais wa Burundi ambaye alipatikana na unabii ambao mzee aliutoa mwaka 2003. Tukapata taarifa wakati tunapokelewa kwamba mmeambiwa hamruhusiwi tena kurudi Rwanda kwa sababu dini nyingine wamelalamika kwa rais, na rais amekubali kwamba mnavuruga ustaarabu wa dini yao, kwa hiyo mmesambaratisha. Bwana asifiwe. Tulipofika Ikulu jioni yake, hata rais akatuambia mmefukuzwa kule, lakini milango nimeifungua hapa mpaka mwisho wa maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuliendelea kwenda Burundi tena, tukifika tunapokelewa kwa ulinzi mkali sana, na mambo yaliyofanyika Burundi hayasimuliki. Bwana asifiwe. Tuliporudi Tanzania, kwa sababu ya ule mguu, tukamwomba mzee afanywe vipimo, na alikuwa na safari ya kwenda Mbeya. Akasema wewe nenda Muhimbili, mimi niende Mbeya, nikirudi nikute matibabu yako tayari. Aliporudi nikamwambia unatakiwa kulazwa. Akasema mimi sio wa kulazwa. Akasema utalazwa baba. Walipompima akasema nyonga lazima ibadilishwe, lakini hatuna wataalamu. Mungu alimuinua mtu mmoja ambaye sasa hayupo, ametangulia mbele za Bwana, akasema nitabeba gharama mimi. Kwa hiyo tukampeleka sisi BRT. Mimi nilikuwa sijui kama mimi na nani blood group yangu ni O. Kumbe na mzee naye ni O. Bwana asifiwe. Unajua kuna vitu ambavyo viko similar watu wanasema. Baba yangu ni watatu kuzaliwa kati ya watoto 13, na mimi ni watatu kati ya watoto 10. Na tunafanana eti eh? Baba alifanywa operation pale kwa gharama za huyo mpendwa. Lakini siku ya tatu, maana nililala naye hospitali siku 28. Siku ya tatu kumbe walisahau kumuongezea damu. Asubuhi akalalamika kwamba mwili unauma sana. Nikamfuata daktari ili aongezewe damu. Ilikuwa siku ya Jumapili, daktari hayupo. Akaja baadaye wakamchoma sindano ya maumivu kama saa 5 asubuhi. Akasema ikifika saa 8 saa 9 atakuwa ameamka. Nilikaa nikaegemea kitanda pale, mama na wengine walikuwa pale nje.
Asubuhi.
Akasema ikifika saa 8 nilipofika saa 9 nikaa nasikia mzee anakoroma.
Lakini nilipofika saa atakuwa ameamka. Nilikaa nikaegemea
Kitanda pale. Nikajiuliza anaye koroma ni yeye au mtu mwingine? Lakini nikaenda kamsikiliza vizuri, nikakuta anakoroma kama mtu anayehangaika kupumua. Lakini kwenye moyo umefanya nini? Umetulia. Mikono ilikuwa ni mieupe. Macho nilipoinua yakabaki vile vile.
Nilipofungua mdomo kabaki vile vile, nikajua tayari mzee hayupo. Wakati huo ni saa 9 kama na nusu. Nikatoka nje nikamwita mama, mama njoo. Sasa kule kuamka kwa mama kulizua wanasema ni tafrani kidogo, taharuki. Alipokuja ndani akamkuta mzee katika hali ile, mdomo uko wazi, macho yako vile vile. Mama akaanza kupiga kelele, baba umeniacha, baba umeniacha. Tayari nje watu wakajua kwamba mzee Kulola hayupo. Tukamtafuta daktari specialist aliyekuwa amekuja. Amekuja pale saa 12:30. Wamehangaika. Sasa ikawa kwamba yule mtunza damu anataka kuondoka, kwamba kwa nini hamkumwongezea damu mpaka mtu anaaga dunia? Lile neno liliniumiza sana, nijikuta nashuka ukutani na kaa chini. Yule daktari akahangaika, wakaweka chupa ya kwanza pa ikaisha kama vile unamimina maji. Chupa ya pili, chupa ya tatu, zimebaki chupa mbili pale. Wakati huo kama saa 4 za usiku. Chupa ya 4 akasema chupa hii ikiisha kwa mfumo huu basi hatutaongeza chupa ya 5. Lakini kwa sasa ilipofika nusu ile chupa ikasimama pap, afu ikaanza kudondoka damu. Yule daktari akasema kwamba asante Mungu kwa sababu askofu umemrejesha. Kila mtu aliyekuwa pale ndani akanyanyuka. Yaani totally mzee alikuwa hayupo duniani. Na akatuambia pamoja na kwamba amerejea, akicheka chekeni ili kurudisha ufahamu wake. Lakini siku ya tatu akasema leta daftari lako uandike sasa. Niliyoandika ndo haya na kusimulia sasa. Wakati Bwana ananitwaa alituma malaika wawili, akaniambia tumetumwa tukutwae. Akasema mbona tuna agano na Bwana asinitwae mpaka niambie? Akasema tumetumwa twende. Sema lakini namwacha mke wangu mimi analia. Anasema twende. Watu wangu analia, twende. Mwisho akafika mahala sasa wale malaika wakaondoka. Akakutana na Bwana sasa. Mara ya ngapi hiyo? Ya pili. Bwana akampeleka akamwambia nimekuja nje ya maagano, nina sababu. Akampeleka kwenye sehemu ya wazi kama hivi. Akamuonyesha, unaona madoadoa ni ya nini? Akamuuliza, hawa ni watumishi wanaojiita wananitumikia mimi. Niliwabariki kidogo, wakabweteka na ile baraka, wakaiacha njia yangu ya kweli, na mimi nimewaacha. Katika madoadoa yote kulikuwa na baka moja kubwa, akamwambia na hili, akamwambia hii ni kazi uliyoifanya, lakini bado hujaifanya ninavyotaka. Ndio sababu nimekuita uone na kurudisha duniani, kwa sababu ya mkeo analia, kwa sababu ya kazi yangu, lakini ukaliambie kanisa kwamba nipo karibu. Nitakuponya haraka kuliko daktari anavyokuambia. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni mwezi wa 9 mwishoni. Basi na akasema utakapotoka hospitali usiende nyumbani, nenda kanisani. Tii ninachokuambia. Kwa mara ya kwanza mzee alitembelea vyuma na ule mfupa uliokuwa umekatwa, tukaenda kanisani, akamshukuru Mungu. Akawa ameheshimu lile agano. Mwezi wa 11 mwishoni akaomba mkutano Temeke. Yule daktari akakataa. Akamwambia wewe siye Mungu. Kama unaweza njoo kutoka Ujerumani uje uone. Alikuja yule daktari kuja kushuhudia. Mzee alikuwa anahubiri dakika 45. Ukitaka kumshusha pale anakataa, anasema anayeniponya ni Mungu, niacheni. Yule daktari akasema kwamba sijawahi kuona, nimefanya operation za viongozi wa nchi 100. Sijakutana na operation ya ajabu hii. Haitakiwa kae miaka 2 bila kutembea. Lakini alikaa mwezi mmoja tu akaanza kuhubiri. Bwana asifiwe. Mara ya tatu baba kukutana na Bwana tena kwa muda mrefu ilikuwa ni hapa. Ndio sababu kubwa inayotufanya kuwepo hapa. Mwaka 2013, 2012 tulikutana Mwanza. Ilikuwa ni kawaida ya mzee kutuita watoto wote na familia zetu kila mwisho wa mwaka, ili kila mmoja aseme anakumbana vipi na shetani na anavuka vipi. Wote tulikusanyika. Tulipomaliza Disemba 31 Tulikuwa na kikao kizito sana. Kikao kile mimi nilianza kujua kuna kitu mzee kinakwenda kutokea, kwa sababu mahusia yake ilikuwa ni kama vile mtu anayeaga kuondoka. Ninalo daftari pale ofisini kwangu, nimeandika kila alichokizungumza siku ile. Baadaye akaniambia, we usiondoke, ubaki, acha wenzio waende. Ilipofika tarehe 2 akaniambia unaweza ukaenda, ila nitakuhitaji wakati wote. Nikamwambia mzee, ndege ni ghali. Asema kama huna hela nitakupa hela mimi. Januari 29 mzee akanipigia simu mchana kama hivi, nakuhitaji kesho uje. Nikafikiria nitapata usafiri gani. Nikaenda airport nikakosa ndege. Nikapata kesho yake. Tulipofika Mwanza mama akauliza, mbona mmekuja haraka sana, kuna nini? Sema tumeitwa na mzee. Tukakaa hiyo tarehe 29, tarehe 30. Tarehe 1 mzee akaniambia kwamba kesho tunakwenda mlimani Mabatini. Kuna nini? Nipeleke kwenye lile pango ambalo nilikuonyesha. Pango lile ni lile pango ambalo baba aliingia maagano na Bwana mwaka 64, mwaka 66 na mwaka 69. Pale alipomwambia sasa, kuanzia leo, mnisikie vizuri sana, kuanzia leo Moses Kulola, wewe ndani yangu na mimi ndani yako. Adui yako atakuwa adui yangu, rafiki yako rafiki yangu. Akamwonyesha mlango ule pale, kafungua ule mlango. Alipokwenda kufungua ule mlango ukamshinda. Akamwambia Bwana, nimeshindwa. Bwana akaenda kaufungua, akamwambia nimeufungua mlango, hakuna mwenye uwezo wa kuufunga, na siku nikiufunga mimi hakuna mtu mwenye uwezo wa kuufungua. Nakupa mambo yasiyopungua manne, ukisimama kwayo mimi Mungu nitakuinua. La kwanza, ukaniabudu mimi pekee, hakuna Mungu mwingine. Mimi ni Mungu mwenye wivu. Tuko pamoja eh? La pili, akaambiwa kwamba usijaribu, usidiriki kufanya dhambi ya zinaa. Ni dhambi mbaya kuliko zote ambazo sizipendi. Ukifanya nitakutapika. Tatu, akaambiwa utaombea na kuweka mikono, mimi Mungu mwenyewe nitashuka kuponya, ila isikufanye wewe kujikweza na kujiinua. Alafu akamwambia usipende fedha, nitakupa fedha za kukutosheleza tu kidogo wewe na familia yako, lakini mbali ya yote shetani atajiinua sana kwako, lakini kumbuka kwamba wewe uko ndani yangu na mimi ndani yako mpaka siku nitakapotaka mimi mwenyewe. Bwana asifiwe. Hivyo mzee Kulola alikuwa na kinga. Kuna marais wana kinga kutoshtakiwa, si ndio? Yeye alikuwa na kinga ya kutodhuriwa na shetani hata iwe vipi. Bwana asifiwe. Na ndiyo maana alivuka vikwazo vingi sana. Nimeorodhesha mambo mengi kwa sababu ndo naitunza historia yake. Jengo hili limehifadhi historia yake. Bwana asifiwe. Sasa basi akaniambia nipeleke mahala pale. Tukaenda, tuliondoka na vijana wengine na yeye na Askofu Michael. Tulipofika pale watu wakashangaa sana, kwa nini leo mzee Kulola kaja hapa? Tunasikia tu kwamba kuna pango la mzee Kulola hapa. Basi nikamuonyesha mzee, akaanza maombi pale. Yale maombi yalinidhihirishia kwamba mzee sasa anaondoka duniani, kwa sababu alianza kutoa maelekezo ya mwisho. Kuna wakati askofu alitoa klipu ya video, leo naomba niithibitishe kwa sababu nimeulizwa sana. Ni kweli kwamba alimwekea mikono pale juu mlimani, akamwambia kazi yangu inaelekea mwisho na kuachia kazi sasa. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo akamwambia, ukiwa mnyenyekevu, mpole, mwenye maombi, utaubeba huu msalaba. Vita vitainuka, lakini simama, maadamu nimeweka mikono. Sasa aliwahi kurusha video mapema, lakini ndio ukweli ulivyo. Bwana asifiwe. Na yapo alionitamkia mimi kwamba itunze injili hii kwa vielelezo vyote. Wapo watu watakaokataa, wanahitaji ushahidi. Wewe itunza. Iko siku watatafuta ushahidi, utawapa ushahidi. Ndio sababu naitunza historia. Mimi kazi yangu ni kutekeleza historia ilivyo na nilivyoagizwa, si kwa kumfurahisha mtu. Anayesikia atafuata, asiyetaka ataacha. Siku akikumbuka atanifuata. Bwana asifiwe. Baada ya pale, mzee alianza kuugua kidogo kidogo. Kaenda Kahama, karudi mgonjwa. Nikaenda Mwanza, nikamkuta hospitali. Baadaye nikamchukua tukaja naye hapa. Nilimfanyia birthday ya mwisho mbele ya nyumba hii tarehe 2 mwezi wa 6. Siku hiyo aliwaambia watu waliohudhuria kwamba birthday yangu hii ni ya mwisho kwenu. Watu walilia sana. Siku 8 baadaye, usiku wa manane, tumemaliza maombi kama saa 6, wameingia na mama chumbani, kulikuwa na kwaya kama hii, City Center walikuwa hapa na sehemu kubwa ya familia walikuwepo. Bwana ndipo alipokuja sasa tena kwa kishindo, lakini watu wote tuliokuwepo hapa wote tulipigwa usingizi, hakuna hata mmoja aliyeamka. Kuanzia saa 6:30 mpaka saa 9:30 usiku wakiongea masaa 3, lakini aliyomuonyesha ni mambo makubwa sana sana. Leo nitayaweka hadharani baadhi. Kwanza, nyumba hii ilipasuka nyufa mbili. Mimi sikujua kwa sababu ya kishindo alichokuja nacho Bwana. Na hata kwenye YouTube nadhani niliwahi kuonyesha watu wakasema kwamba ni uongo. Sasa kama ni uongo, nani aseme ukweli? Kwa sababu mimi nilikuwepo. Bwana asifiwe. Tumeziziba tu hizi nyufa kwa sababu tulikuwa tunafanya ukarabati nyumba hii, lakini mtu akisogea kwa karibu ataona ufa umeteremka kutoka juu mpaka chini na upande ule. Chumba hiki baba ndio alikuwa analala na mama. Na kuanzia wakati huo tumekiheshimu chumba hiki, ni chumba cha maombi. Na ili mtu aingie humu, kwa kweli sijui umenishawishi vipi. Bwana asifiwe sana. Bwana alikuja mwenyewe kama alivyo, akamwambia leo nimekuja na uungu kamili, nikwambie yafuatayo. Sasa imetosha mwanangu. La kwanza akamwambia, umenitumikia. Mnisikize vizuri sana. Umenitumikia kwa kiwango ambacho hata mimi na baba hatukutarajia. Pamoja na kwamba baba alikuambia wewe ndani yake na yeye ndani yako, lakini wewe ulijisacrifice mpaka mbingu imekuwa ikikujadili. Bwana asifiwe. Atakaye tafasiri tofauti ni yeye mwenyewe. Nukuu nayo kwambia imekuwa ikikujadili kwa jinsi ambavyo umekuwa ni mwanadamu katika kizazi hiki wa pekee kuliko yeyote aliyeutumikia ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sasa mbingu imenituma nikutwae, fanya yafuatayo. Alimpa mambo ya kufanya na akamwambia usimfiche mtu yoyote kile ninachokwambia, kwa sababu hakuna atakayediriki hata mmoja kusema haya niliyokuambia leo. Kwanza akasema hivi, sijawahi mimi na baba na msaidizi tuliyemwachieni kuwa na visaidizi vingine vyovyote zaidi ya watatu tu. Mungu Baba, baba yangu, Mungu Mwana, nipo hapa, na Mungu Roho Mtakatifu. Na mtumishi yeyote aliye nje ya hapo, hata kama anahamisha milima, ana watu milioni 1, waambieni wale watu kama wasiposhtuka wote wanakwenda motoni. Waambie sina msaidizi mwingine zaidi ya Utatu Mtakatifu.
Na sijawahi kuwa na maarifa mengine yoyote ile. Sasa kama kuna mtu anaamini nje hapo anisamee, lakini ndio hivyo. Tuko pamoja? Alafu akasema, kawaambie kama mtu anavyotoa mguu wake kwenye mlango kuanza safari, basi mimi mguu wangu wa kulia tayari umeshatoka nje ya mlango. Ninaubaki kuvuta mguu wa kushoto kuja kutwaa watakatifu. Kwa hiyo masuala ya wanathiolojia kusema Kristo atakuja mwaka 2036 wameyatoa wapi? Kwa sababu hata mimi sijui nitaambiwa saa ngapi nitoe mguu wangu wa pili. Ni nani anawadanganya hivyo? Kaambia wasidanganyike, muda wa kutengeneza ni sasa, kwa sababu kama kila mtu atasimama na mwaka 2036, watu watatenda dhambi, watangoja 2035 watubu. Huyo sio Mungu aliyenituma kuja kwako. Bwana asifiwe. Alizungumza mambo mengi sana. Mojawapo alisema, kawaambie baada ya miaka 12 niliyokuongeza wanainjili wakutane mahala hapa. Alimuuliza kwa nini miaka 12? Na akamuuliza kwa nini hukuuliza nimekuongeza miaka 12? Anasema wewe nimekuhesabu ni sawasawa na koo 12 za taifa la Israeli. Sikuwahi kumwambia mtu yoyote. Niliongea na dada yangu tu siku moja nikamwambia sijui imekuwaje. Yupo hapa. Nikamwambia usije ukasema. Tena ilikuwa juzi tu, kwa sababu alikuwa anasukumwa ajue ni nini. Kwamba nimekuweka sawa na mataifa na makabila au koo 12 za taifa la Israeli. Kwa sababu ni taifa nililolichagua mimi, na wewe nimekuchagua miongoni mwa wanadamu walionitumikia kwa uaminifu katika kizazi hiki. Kwa hiyo 12 hii wakutane mahala hapa. Nimepachagua mahala hapa kuwa ni sehemu ya kukutana na kila atakayekuwa na shida, matatizo, kama nilivyomwambia Musa aweke alama katika mlima Sinai, na wewe waambie waweke alama mahala hapa. Aliuliza ni alama gani? Wakanijengee nyumba mahala hapa nikutane nao. Na wasikome kukutana mahala hapo, kwa sababu kila atakayekanyaga mahala hapa mimi Mungu nitambariki mara 7. Na kila atakayeshiriki kujenga mimi nitambariki mara 7. Lakini atakayesikia na kukaidi mara 7 nitaigeuza itakuwa ni 0. Nitamnyang'anya kila alicho nacho, kitarudi kwangu, na yeye atabaki tupu kimwili na kiroho. Bwana asifiwe sana. Hiyo ilikuwa ni mara ya tatu. Mara ya nne, baba akiwa amelazwa hospitali kule Masaki, na mimi nilikuwa natakiwa kwenda Israeli. Nikaenda nikamuuliza baba, hii safari vipi? Akasema nitakupa jibu. Usiku wake akaniambia kesho njoo. Nikaenda, akaniambia umekuja na daftari? Nikamwambia ndio. Andika. Leo Bwana alikuja tena hapa hapa, lakini amekuja katika mfumo tofauti. Yalitangulia mawingu yakaingia ndani. Nikasikia sauti ikaniambia anakuja rafiki yako. Baada ya mawingu akatokea mlangoni akiwa juu ya mawingu. Alitembea juu ya mawingu mpaka kitandani, kama vile mgonjwa mtu anavyokwenda kumwatendi mgonjwa wake. Akafika akashika miguu yake akamwambia, Moses, kwa nini miguu yako inavimba? Akasema ni mateso unaonipa wewe. Akasema nimekuja kupumzisha. Alipomshika akasema nilisikia baridi kuanzia miguuni mpaka kichwani. Nikataa kunyanyuka, akaambia usinyanyuke kwa sababu alikuwa na drip. Nikamuuliza mlikuwa mnaongea lugha gani? Tulikuwa tunaongea lugha ya mbinguni. Ulielewa? Nilielewa, ila siwezi kuirudia sasa hivi. Tumeongea kwa nusu saa. Mama yako alikuwa amelala pale kwenye kiti. Narudia tena, alikuwa ameitwa mzee. Mimi na nyumba yangu, si ndio? Tutafanyaje?
Kwanza ameanzwa yeye, kisha nyumba. Nitafafanua kidogo hilo. Akamwambia, umebakiza watu watatu wa kuwabariki, lakini mtume mwanao huyu aende Israeli, usimwache, usimzuie, kwa sababu utimilifu wako uko katika taifa la Israeli. Kama nilivyokuambia, nimekuungamanisha na koo 12. Mwambie aende. Akifika atume salamu kwenye ukuta wa maombi na maombolezo kwenye hekalu la Mfalme Suleiman, wanaita Western Wall. Kweli nilipofika akanipa habari yote. Kisha akaniambia safari hii usiache, nenda. Nikamwambia baba uko hospitali, akaniambia nenda. Ukifika Jerusalem, mtakapokuwa mnaenda kwenye ukuta wa maombi na maombolezo, waambie tu kwamba Moses Kulola anakusalimu e Jerusalem, mimi nitakuona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lile neno niliondoka nalo. Wengi waliona kama vile nimemwacha baba hospitali, kumbe mimi nimetumwa niende. Bwana asifiwe. Tumeenda, akawa ametoka kesho yake hospitali. Tukiwa tunatoka Sinai tunakwenda Israel, nikaongea na mama, akaniambia tumetoka hospitali. Nikawaambia kwenye basi tukiwa Israel siku ya 5 kwamba kesho kutwa tunaondoka, nikaambiwa tena baba amerudishwa hospitali. Nilihuzunika. Siku tunasema kwamba kesho leo tunaondoka kurudi usiku, ndipo nilipoenda kwenye ule ukuta. Nikavaa kile kikofia wanaita kipaa. Nikaenda nikaushika ule ukuta. Niliposhika ule ukuta, yani nilisikia kama tetemeko kwenye mkono wangu kuanzia juu mpaka chini. Nikafikisha tu ule ujumbe kwamba Moses Kulola anakusalimu e Jerusalem. Basi nikarudi kwenye gari. Nilipoingia kwenye gari nikapiga simu, akapokea mama. Mzee akamwambia hiyo simu sio yako, nipe hapa. Neno alilotamka baba alisema, umefanya jambo jema mwanangu, umetimiza kweli yote. Nilikuja kutafakari maneno haya, kumbe ndio baba alikuwa tayari anaondoka duniani. Ilikuwa imebaki ukamilifu kumuungamanisha au kumuunganisha na taifa ambalo Bwana tayari ameshamwambia yeye ni uzao wa taifa la Israeli. Bwana asifiwe. Tulipokuwa tunafika hapa, mimi natemka airport ndio taarifa za baba ameondoka duniani. Bwana asifiwe sana. Niliumia, lakini nilifurahi kwa sababu ifuatayo. Tukiwa hapa na tukiwa India, aliniambia Bwana amemuonyesha nyumba yake. Na akampa maneno akamwambia, Moses, geuka mkono wako wa kuume. Alipogeuka akamwambia, unaiona nyumba hiyo? Akasema, mbona sio nyumba? Akasema ni nyumba na milango iko wazi. Asema weupe wake hata theluji inaonekana na mapungufu, kiasi kwamba nilishindwa kutazama. Akampeleka karibu akamwambia, iangalie nyumba yako, usiingie, ila milango na madirisha iko wazi. Alafu akamwambia, taji yako naileta. Anasema niliona mwanga mkali kuliko hata jua. Ilikuja mpaka ikafika mahala, anasema niliinama nikashindwa kuona. Anasema nililazimishwa kuinuka. Akasema hii ndio taji yako, na yote ni kwa sababu ya sadaka zako. Baba alikuwa mtoaji kama alivyozungumza mzee Mwakang'ata, mpaka watu walimwambia mama kwamba mama, wewe unatunza hela za baba. Mama naye akasema tutagombana, mtanigombanisha bure, tumwache atoe sadaka. Akaambiwa kawaambie wanadamu, sadaka ni mlango wa kuniona mimi. Sadaka ni ulinzi wako mwanadamu. Sadaka ni njia ya mafanikio. Sadaka inaniungamanisha mimi na mwanadamu anayesema anakuja kwangu, lakini haipotei. Faida yake unaiona. Nyumba yako ni bora katika kizazi ulichokitumikia. Nenda kawaambie duniani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akasema sasa basi. Narudi nyuma kidogo. Alisema Kwa kuwa nyumba hii nimeiona kabla mimi sijatwaliwa, waambie waweke alama mahala ambapo Mungu amesema, mahala hapa. Tumefanyia hapa kwa sababu maalum kabisa. Mahala hapa pamenyoshewa kidole na Bwana, tuweke alama ya kujenga hapa. Sio mimi, niwaite nyinyi tujenge mahala hapa ambapo si padini. Mnanielewa? Ukija MTAG hapa utapewa mahala pa kuomba. Ukija MEAGT, ukija wa ministry hapa ni mahala pa kukutana na Mungu na matatizo yako. Kwa hiyo leo tunatakiwa tuweke alama. Alama hii ni kila mmoja mwenye kuahidi ahidi, mwenye kutoa atoe. Si kwa ajili yangu, si ndio? Mimi ninapo pa kulala, nikikosa hela nitalala ndani, lakini tuitimize kweli hii. Nimekuwa nikiwaambia watu wanaona labda anatafuta hela ya kula. Hapana. Mungu ameninunulia watu wanaonipa chakula cha kila siku. Lakini hili maadamu umesikia, usipolitenda sina lawama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona limekuwa zito eti. Tulitende hili. Na kutokuja watu wengi sielewi sababu ni nini. Mungu ana sababu. Lakini kama ni mialiko, tulikuwa na mchungaji Agi amefanya kazi kubwa, mtandao wetu umefanya kazi kubwa. Lakini aliowakusudia ni nyinyi, sio wale. Bwana asifiwe. Nyinyi ni wale miongoni mwa wale 10, 9 walienda, yule mmoja alirudi kutoa shukrani, si ndio? Sasa jambo hili mlifanye kwa sababu mmeyasikia kwenye masikio yenu. Bwana asifiwe sana.